Haleluya. Nataka tuweze kuomba Mungu atuondolee vifo za shetani, atutenganishe mahali ambapo tumetenda dhambi. Tunapoenda kusifu Mungu, ni vizuri kumlilia Mungu. Nehemia aliongoza wana Yerusalemu na Yuda, na nusu robo wakatubu dhambi zao. Mambo haya yamezidi. Ni wapi tumekosea Bwana? Ni wapi hapa tumetenda kinyume? Na si tu ya kifo ya mwili, unielewe sawa sawa, kuna vifo mpaka za roho. Dhamiri za watu zilikufa, na ndiyo mnenaji wa Bible study amesema ya kwamba tunakosa mpaka kutii masaa ya nyumba ya Mungu. Kuingia saa 6 na saa 7 si jambo, maana hata roho angali analia. Kifo cha mwili kinapozidi, hivyo ndivyo hata ya roho inapozidi, na ikiinuka inainuka kwa roho ya wivu. Hautaki kumuona yule mwingine. Oh my Father, tunaweza nyamazisha maroho ya kifo. Tumepewa nguvu na mamlaka. Tunaweza. Mimi ninaamini hiyo tunaweza. Mimi naamini hata kama wewe unaona haiwezekani, ni Biblia inasema katika neno lake Yeremia 1:12, the Lord said, I'm listening to my servant. Nasikiza watumishi wangu jinsi atakavyosema, nifuatilie yale maneno niweze kuitimiza. Are you here today? Ibrahimu akaulizwa, kunaweza patikana wawili, kunaweza patikana watatu. Nasema hivi, wakati vifo za physical death zinazidi, hata za kiroho, kwa watu ambao wanamjua Mungu na wanaamini. Wewe kufa kiroho unaonaga kama ni kawaida. Tutaizungumza wakati mwingine. Utaona tu unafanya mambo yote kwa ukawaida, kwa ukawaida. Na hiyo kawaida inakuwaga kifo cha kiroho kinaingia. Kifo cha kiroho kinaingia. As we bow our head before the Lord, open your mouth. Mwambie Bwana tuhurumie. Tuonekanie Bwana. Tusikufe vifo za mwili, vifo ya shetani ambazo zimezidi sana Bwana. Mahali tulikukosea Bwana, tunaomba utusamehe. Mahali ambapo tulitenda kinyume na mapenzi yako Jehova, tuomba utusamehe sana Bwana. Tuko mbele zako Mungu wa mbingu na nchi Bwana. Tuomba Mungu wa mbingu na nchi, Abba Father, hatuchukui kama ni kawaida. Tutirakena ni ũrĩa tũthikanire. Ngai, tuiguĩre tha, twagũthaitha, tuhurumie sana. Rora ndungata ciakwa hunjia marabatarania kũndũ kuothe, wanatoa mali zao katika vifo, katika mambo ya magonjwa. Bwana, twakuomba kwa uweza wako pamoja na wapendwa hawa, unaweza kutusikia leo. Ithe to ũtũigue mũthenya wa ũmũthĩ, twehererie ikuũ ici Mwathani, wandongoria njĩre andũ aku tũhoe. Tunakuomba Mungu, tunakulilia Bwana ambao unaweza na nguvu na mamlaka katika uweza wa jina lako takatifu na teule. Wewe ni kimbilio na tegemeo, wewe ni jawabu ya maisha yetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna aliye na uweza ila wako, ni wewe tu Bwana wa baraka. Ngai, twehererie ikuũ ici, tutenganishe na hizi vifo, twafunika familia zetu, jamii zetu, hata wale hatujui. Baba, twakuomba kile ambacho ni chanzo ya vifo na mauti. Baba, I bow before thee. Baba, ninaomba githĩ kĩgongona gĩtiaragia, kĩgongona kĩ hinya, kĩgongona nĩ gĩtũtetagĩra. Twahoera famĩlĩ ciothe, hata wale ambao hatuwajui tunawaombea ya kwamba leo, oh my God, my Father, tutirakena rĩrĩa tũrathika ciana nini. Oi Mwathani, tuiguĩre tha Baba, andũ mararĩo nĩ mũtwe magathira. Nĩkũ twakwĩhirie Mwathani, nĩkũ twekire ũrĩa ũtendaga. Ngai wa igũrũ, twauga tũrĩ a roho na twage kũhingia wendi wa roho, nĩtwanyitana moko maitũ Jehova.
Tũiguĩre tha. Ngai tũiguĩre tha. Ulihurumia Ninawi, ulihurumia Nineve, ulihurumia Bwana Yemasihanama Shekete Mazakata. Ulikuwa umesema utawamaliza, lakini ukaghairi ukasema sitawamaliza. Sidi leo Bwana ninakuomba pamoja na wapendwa hawa, usikie kilio chetu Bwana, katika uweza wa jina lako Emanueli. Watu wanajitoa uhai, ajali zimezidi, magonjwa isiyo na majina imezidi, tunaendelea kuona vifo Bwana, na ni ombi langu ya kwamba Bwana Ngai wakwa tutirakena. Oi Mwathani Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, rĩrĩ nĩ gĩa gatatũ mwaka ũyũ Ngai, awana gũthiĩ Lang'ata, gũthiĩ gũthikana, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩkũ tũkwĩhĩtie awa, ndũgĩtũrekere Jehova, ũiyũrĩtwo nĩ tha, tha ciaku nĩ cia tene na tene. Ngai wa kĩgongona, tha ciaku nĩ nyingĩ, huruma zako ni nyingi kuliko ghadhabu yako Bwana. Jehova, ninakuomba, kilio kinakuja usiku, asubuhi kunapata mapambazuko. My God, my Father, funga milango ya vifo, funga makaburi Jehova my God, hata kama tumetenda dhambi tusamehe, tumesamehe, tusamehe, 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 tumetubu, tumetubu Bwana, tumetubu Jehova. Oh God Almighty Baba, tusamehe, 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 tusamehe sana Jehova. Tumetubu dhambi Bwana, tumeomba kusamehewa na wewe Jehova Mungu wangu na Baba. Vifo za ajali tumekatana nazo. Oh my God, my Father, vifo za magonjwa Jehova, twakuomba, ninajua wewe una nguvu ya kunyamazisha vifo, na ndiposa ninakuita ya kwamba Mungu turehemu, Baba turehemu, Jehova tuiguire tha. Wakati vifo za kiroho zinazidi, hata za kiroho Bwana, hata za kiroho, tuhurumie sana, tuhurumie sana, tuhurumie sana, tuhurumie Baba. Neno lako limekuja leo, tutenganishe na usherati, uongo, kuabudu sanamu, tamaa za mwili huu, mawazo mabaya. Jehova, twakuomba, imemaliza watu katika kiroho, tusaidie. Mfalme wa falme, tusaidie. Baba wetu na Mungu wetu, ni asante kwa uwezo wa jina lako. Tumesarenda mbele zako Jehova, Mungu wa mbingu na nchi, tukiomba huruma zako. Tusamehe sana Bwana, tuonekanie sana Bwana, tuonekanie sana Jehova, katika uweza wa jina lako Bwana. Ulimwambia Yeremia, unangojea sauti ya watumishi wako Jehova, ili ukaweze kutimiza maombi yao. Na leo katika uweza wa jina lako ninakuomba Mungu utusamehe kuria twakwihirie Jehova, Ngai tuiguire tha, kuria tuingirite maroho ma sodomize Jehova ugatunina, tuiguire tha. Mahali ambapo tumefanya kinyume, tuomba msamaha Baba. Hatupendi kuona wakati tunazikana Bwana, hata watu hawafikishi umri ya miaka ya maandiko. Tusamehe sana Bwana, na kwa nguvu na mamlaka yako Baba yangu we Baba, funika na uzike mashimo yaliyochimbwa, mashimo ya makaburi, hata ya kiroho, hata ya mwili, katika jina la Yesu twainenea sasa, twainenea sasa. Wewe kifo, wewe kifo ambaye utamalizwa mwisho, tunakuamurisha sasa, watu wataishi. Tumekataa vifo za shetani katika jina la Yesu. My Father, my Master, twakuomba Jehova, tuondolee vifo na mauaji, tuondolee vifo na mauaji, tuweze kukuabudu nigetha tukugoce. Tũngĩkũgoca atĩa Baba? Ithuĩ ndũrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, wa ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, tũngĩkũgoca atĩa? Ngai twagũthaitha, twehererie Ngai ona ikuũ cia mwĩrĩ, Ngai ona cia roho, twehererie Ngai katikati ya wapendwa hawa pamoja nami Baba, vifo za roho tutenganishe nayo katika jina la Yesu. Na Baba wetu na Mungu wetu, tutinagwatha, twanyita na moko maitu, twagũthaitha, igua mathaithana, tutirakena tũgĩthikana, tutirakena awa Ngai wa matu-inĩ. Wamama wanawachwa wakiwa mayatima, Wakiwa wajane, watoto wanaachwa mayatima.
Ndio.
Baba, tusaidie na utuhurumie sana.
Nĩguo Jesu.
Asante Mungu Baba, ũngĩtũigua Ngai ũtũrũgamĩrie ikuũ ici, no tũgũgũtĩĩa, tutafurahia na tutasema ni asante, katika jina la Mungu Baba na la Roho Mtakatifu tuomba tuamini.
Thank you. Ndio. Nĩguo. Ndio. Ndio Baba.